Raia wanataka kurahisisha lile swali la nani atakuwa mkali sasa baada ya wote kukuwa sawa na kila mtu kuwa na amani. Mimi ni Danzo, hii hapa ni Ichukue Iache Clouds Digital. Unajua naongelea kina nani? Namuongelea Rayvanny, namuongelea Diamond Platnumz, namuongelea Harmonize, namuongelea na Ali Kiba. Mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa of course na wanafanya vizuri. Na kuna kipindi walionekana kutokuwa sawa. Speaking of Rayvanny, alionekana kuwa hayuko sawa na Harmonize. At the same time Harmonize alionekana kuwa hayuko sawa na Diamond. At the same time Diamond anaonekana kuwa hakuwa sawa na Ali Kiba. At the same time Harmonize alionekana kuwa hakuwa sawa na Ali Kiba pia. Of course watu wengi walikuwa wakitafsiri kwamba bifu hili labda aina hii ya beefs ndio ilikuwa ikifanya biashara ya muziki inakuwa kwa kasi na ushindani unakuwa mkubwa sana. It looks different 2024 kwa sababu tumeanza kuona wajamaa wako na amani. Speaking of Rayvanny na Harmonize wameyamaliza. Speaking of Harmonize na Ali Kiba wameonekana kuwa wako sawa, nothing is bad, yani hakuna kitu kibaya kinaendelea. Speaking of Diamond na Harmonize pia tumewaona kwenye iftar ambayo iliandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Ikulu, Mama Samia Suluhu Hassan, ambavyo wali show love na kuonekana kwamba wako sawa. Swali linabaki tu kuwa je, baada ya kuonekana kuwa sawa huku, nani atakimbiza zaidi? Nani atatukimbizia bendera ya Tanzania kimataifa zaidi? Na hii ni moja kati ya mijadala ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti, and that's why nimeamua kuichukua nikusogezee wewe. Kuichukua na kuiacha ni maamuzi yako mwenyewe. Raia wanadai kwamba yawezekana Rayvanny anathibitisha kwamba atakuwa moja kati ya wasanii ambao watawakimbiza wenzake kwenye swala la kukimbia international na bendera ya Tanzania, na wanaunganisha mastori hayo na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ya Rayvanny. If you know, now you know more. If you don't, I get to make you know. Sasa Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanasafiri sana nje. Kama unakumbuka vizuri, juzi kati hapa alikuwa India, akaonekana amefanya collabs na washikaji zetu wa India. Again, alishakuwa Dubai akafanya mashows, ameshafanya collab na wasanii wakubwa kutokea Afrika na duniani. Umeona bwana, speaking of Maluma ambao wameshampeleka mpaka Grammy. Rayvanny ameshakutana na wasanii wengi wakubwa. And again ni juzi tu ameanza kutusanua kuwa anakuja na collab nyingine kutokea India, and stopping to that and putting that to coma, leo pia amepost kwamba yuko South Africa na possibility ya kwamba kuna collabos nyingine anazitengeneza South Africa ni kubwa zaidi. So watu wameendelea kutiririka kwamba yawezekana Rayvanny anaonyesha jinsi gani ambavyo ataikimbiza bendera yetu ya Kitanzania. Wapo baadhi wanadai kwamba Ali Kiba ameshafanya sana hayo na anaendelea kuyafanya, so no doubt ataendelea kukimbiza pia. Wapo ambao wanamtaja Diamond Platnumz kuwa atawakimbiza kwa sababu ana mtonyo na connection ndefu, so yupo tayari kulipa kwa ajili ya collabs. And again pia jina lake linamruhusu kupata collabs nyingi. Kuna baadhi ya comments zimemtaja Harmonize zikidai kwamba kwa sababu tayari ameshaanza kutusogezea na kina Bob Shmurda na shows za Marekani of course zimekuwa nyingi, yawezekana pia atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao tutashuhudia collabs nyingi ama tutashuhudia bendera ya Tanzania ikipeperushwa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania kupitia yeye, na wengine wakimtaja wasanii wengine tofauti tofauti. So I'm pretty sure na wewe una wakwako ambaye unaamini 2024 atatukimbizia bendera, na hizi safari za Rayvanny zisitutishe tu. Ushanifahamu? Mimi naitwa Danzo, hii inaitwa Ichukue Iache. Mshikaji ambaye unaamini atakimbiza sana 2024 na ataikimbiza vizuri bendera ya Tanzania, nidondoshie jina la huyo msanii hapo chini kwenye comment, mimi nitapita nayo kama kawaida. Hii ni Clouds Digital.